Configuration unakuja kunasema tuna set vitu vinaitwa metadata. Metadata ndio unaingiza details nyingine, ambapo kwenye kuingiza details za unaingiza details za hiyo project yako, sio nyingine. Metadata ni details ya kuhusiana na hiyo project. Kwa hiyo kwenye kuset metadata utaifungua ile application yako ya ODK. Ukifungua tu kama unataka kutumia, utakuta pale juu ime display ka herufi ka kwanza ka ile email yako uliyoitumia kwenye ODK. Kwa hiyo utaka click haka, ukika click itafunguka hivi, then itakuja ile email ambayo ulichagua. Kama ulichagua, kama kuna email nyingi, lakini hapo kwako kama umeweka ndio ya kwanza, itakuwa email peke yake moja. Kwenye hii email kitu ambacho utakiobserve hapa ni kwamba imeweka kwenye Google Drive, then uta click setting. Ukiclick setting itafunguka dialog box yenye ambayo imesema project setting. One of the parameter pale inasema server. Of course kwenye metadata tuna save, tuna set kwenye masuala ya server. Ukiclick hapo palipoandikwa server itafunguka dialog box ambayo inaonyesha type, inaonyesha Google account na fallback submission URL. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kukijaza ni hapa kwenye type, ndio hizo metadata tutazisetia hapo kwenye metadata. Hapo click type itafunguka server settings, ambapo kwenye type itatakiwa tuandike ODK. Itakuja option mbili pale, kuna Google Drive na ODK. Utaselect option ya kwanza ya ODK. Utakuja unatakiwa ujaze tena zile details, URL, utajaza username, utajaza na password, utazirudia zile zile ambazo tumezijaza kwenye ile stage ya kwanza ya kufanya configuration. Hapo utakuwa umekamilisha zoezi lako la kuset metadata. Itatokea kama hivi baada ya kufanya setting, then ukumbuke kuclick haka ka button kenye back kama ka play back, play back ili na kurudisha kule nyuma mpaka utarudi pale unapotaka, lakini hapa unakuwa tayari umeshakamilisha kujaza metadata.